QTV, we set standards.
Ni mtu sababu kubwa ni kwamba anapenda maisha ya kila mtu ambaye yupo naye karibu afanikiwe. Yaani kuna mtu unaweza kukaa naye afu nyinyi hamjawahi kuchunguza. Ukiona msanii anasema kuna hela, kuna hela, kuna hela, chunguzeni watu wake wa karibu wanaishije. Ndio mjifunze kwanza. Kwa sababu kuna watu mnasema sio kuna nini, sijui watu wamepewa zawadi ya nini. Kachunguzeni basi na watu wanaoishi pale wanaishije. Ndio kitu cha kwanza. Usitake wewe, taka na wale uliona wewe na wao waishi vizuri. Usionyeshe wewe. Umeelewa? Sasa ndio maana kwamba fursa Diamond ni kwamba anakupa fursa. Kwanza yani yeye kwanza kukupokea tu ni tosha. Unaona mtu kama Issa Azam anaishi vizuri. Yeye ni barozi. Lakini tunamuona Issa Azam anaishi vizuri. Baba Levo mnamuona kabisa. Alipotoka Kigoma na sasa kuna utofauti mkubwa. Mwijaku mwenyewe atapiga kelele zote, simu ikiita moja tu. Kuna siku nimekutana naye yule anakimbia hata hajavaa nguo ya juu. Simu ya Simba tu, katoka mbio, kawasha gari, mimi napishana naye, mbona namwahi Simba? Sasa kwa hiyo Simba ana kitu fulani ambacho ana ile roho, wewe upate, yeye apate na mwingine apate. Lakini kuna watu wanataka wao ndio wapate wenyewe peke yao, wenyewe tu. Sasa hiyo ni mbaya jamani. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiwa wewe una mafanikio makubwa, basi na watu wako wa karibu hakikisha na wenyewe wanakuwa na mafanikio makubwa. Angalau wanaonekana. Si mpaka eti waishi kama wewe, basi mafanikio yawepo. Sasa mkituletea zile habari za nani, za zile kadi zenu eti msanii anaendesha gari afu kadi ni ya kampuni, hatutaki hayo mambo. Maisha yabadilike. Kama mtu anapiga platform kubwa, anapata hela zake, ukimsainisha mpe gari, mpe gari kweli, kadi isome jina lake. Tuanze ukaguzi wa magari ya wasanii walioko kwenye lebo. Nyie si wanahabari? Tuanzeni ukaguzi. Si H Baba watu wanasema anaongea ongea. Tuanze ukaguzi wa wasanii walioko kwenye lebo. Gari wanazoendesha zisome majina yao. Huo ndio ukombozi wao. Narudia, huo ndio ukombozi wao. Kwa sababu leo na kesho yule mtu aliyoko pale akipata tatizo, anataka kuweka gari hata bondi, atawekaje? Gari nasoma kampuni. Hawezi kupewa kitu chochote. Kwa hiyo jamani, tuacheni roho ya hivi. Wasanii, kama upo sehemu gari unamiliki ama unaendesha gari, kama inasoma kampuni ujue gari sio lako, usiliendeshe tena, ishie hapo hapo. Nikikutana na wewe nakuzalilisha. Gari isome jina lako, kadi isome jina lako, ndio kikubwa.